Masjid al-Aqsa mpaka kwenda katika mbingu saba. Katika kisa kama tulivyoona, lengo kubwa ni kupatikana watu kukaa imara, kukaa barabara, kuhakikisha kuwa yale aliyoamini mtu ndiyo anayoyafanya. Na leo kwa bahati nzuri twaweza kuizungumza ile thabati na mtu kutulia juu aliloliamini na alilolikubali kwa khatibu wetu aliyekuja leo. Khatibu wetu ni As-Sayyid Abdallah Shabih ibn Sayyid Muhammad ibn Sharif Said al-Bid ibn Sayyid Said. Yeye ni mjukuu wa Sharif Saidi, na katika kushika mambo ya dini hakuanza yeye, alianza babu na babu, kisha akaja baba, mpaka ukafika wakati ambao pia wao baba yao hako katika ulimwengu huu, wao ndio wenye kushika mambo ya dini. Shughuli za dunia ni kwa kiasi cha kupelekesha mambo yao ya dharura katika dunia, lakini shughuli yao kubwa ni kushika mambo ya dini. Na hili ndilo litakaliwalo kwa watu wote, kwa Waislamu wote, si watu maalum. Kila Muislamu atakana msingi wake akae imara, asishutuliwe kwa mashakil au mawimbi ya kimaisha ya kidunia, katika upande wa riziki, katika upande wa cheo, katika upande wa bahati, katika upande wa kufanikiwa katika maisha yake. Asitingishwe, awe yuko pale pale alipo, na awe yuko hivyo kwa ndani ya moyo wake, ndipo atakapokuwa haya. Hebu na sisi kwa hii siku ya leo tujifanye ndio huyo babu watatu ambao tumeanza kukaa imara katika kushughulika katika shughuli za dini, mpaka ifike hiyo ya kuwa mjukuu wako watatu bado amebaki katika kazi hii. Maana hawa ambao tuliona wamebaki katika kazi hii hawakuanza wao, wala hawakuanza baba yao, wala hakuanza babu yao, ilianza huko nyuma. Kwa nini hivi sasa ndani ya nyoyo zetu hatutii nia ya kuwa tangu leo mimi nitakuwa niko imara katika kuisimamia dini? Na tukizungumza kusimamia dini, usije ukawe uko ndani ya msikiti tu, wala usifikiri katika kusimamia dini uko ndani ya madrasa tu. La, kusimamia dini ni sehemu zote, na mahali pazuri pa kuanza katika kusimamia dini ni tangu wewe na mke wako na mtoto wako na kusonga mbele. Uwe na hakika kwamba hivi nilivyo nitasimama imara, na vile utakavyosimama imara utaweza kumtoa atakayekuwa naye atasimama imara kama wewe au zaidi yako wewe. Na huyo atakayekuja ambaye atakuwa zaidi yako wewe katika kusimama imara, kwa kuwa wewe ndio ulimfundisha akawa imara, basi naye pia atakuwa imara kushinda huyo ambaye twasema naye alikuwa imara. Hapo ndio Uislamu utaweza kufaulu katika kila sehemu. Lakini kwa wakati wa sasa, kwa bahati mbaya, kila mtu amefanya huu Uislamu una watu maalumu ndio wafaao kwenda mbio katika kusimamia dini. Una watu wa maalumu ambao watakana uwe wawawasha Uislamu, lakini wengine haina dharura kupata shida. Kwa mfano mdogo tu, leo tukisikia upande wa India kuna Waislamu washikwa, mtu ashikwa kama mtoto mchanga akatwa hivi, mtu atembea na huku amkata mtu, na yule anayekatwa kichwa chake ni yule anayesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na kwa sababu ya kukatwa ni kwa sababu hakukubali kuata la ilaha illallah, amebaki hivyo hivyo mpaka atoka katika ulimwengu huu kwa njia ya dhulli na unyonge. Na hili pia ni funzo ambalo tumelipata katika kisa cha Israi na Miraji. Ikiwa katika kisa cha Israi na Miraji tulikipata kwa yule aliyekuwa akimtana nyele Binti ya Firauni. Leo pia twapata katika visa vya ulimwengu huu tulionao India, kuna wale ambao hawakukubali kuuata Uislamu mpaka mtu ashikwa kichwa chake na huvyo akatwa namna hii na yuko hai, lakini amebaki asema mimi sitoki katika Uislamu, nimebaki katika Uislamu. Akosa uhai wake, ina maana kuakosa dunia yake, ina maana akosa kila alichokituma katika hii dunia, asema havina thamani vyote, thamani ni ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo maana ya kusoma visa ni kwamba tuone kwamba walikuwako wakati Mtume, walikuwako wakati wa Nabii Musa, walikuwako wakati wa Nabii Allah Saleh, walikuwako na wakati wa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, na mpaka sasa wako katika wakati huu tulionao. Watu watindwa kwa sababu ya dini. Wewe hivi sasa hukuambiwa watakatindwa, lakini wewe wauona Uislamu wakatwa shingo, wauawa, wamalizwa, lakini wewe la tuhariku sakinan, huoni kama kuna kitu ndani ya moyo wako apata dhiki. Wasahau namna utakavyofanywa Uislamu ni dhulli, ni dhalili, na wewe huko mbali utafika katika udhalilifu. Kile ulichokishika wewe kikionekana kwamba hakina maana, na watu wakata kuonesha hakina maana, na wewe ukakubali pia hakina maana, mwisho wake wewe pia nawe utakuwa huna maana. Ule Uislamu wakati huu ukiwa utawaata watu wa ufanye Uislamu hauna maana, na wewe ukaridhika ukatulia, wala usipate shida ndani ya moyo wako, uelewe ya kwamba halitamalizika hapo jambo hilo, litafika kwako wewe ulioona Uislamu wadharauliwa, waoneshwa unyonge, lakini wewe ukaridhika, bado wewe pia nao utaoneshwa unyonge, utaoneshwa udhalilifu. Hii ndio faida ya kutoa visa, ukaona katika visa vile kuonekana waliokuwako, na ikawaonekana na ambao sahihi wako wamekubali kubaki katika la ilaha illallah, hawakubali kurudi nyuma. Lau wale sahihi wakasema la, sisi basi kazi yetu itakuwa ni kuwasha vile vijishumaa vidogo, tukiviweka katika sanamu tuabudu, hakuna atakayetindwa, wataishi salama, lakini na Uislamu utakuangusha. Wao hawakukubali. Hivi tunavyozungumza watindwa huko. Hivi tunavyozungumzwa, mtu mmoja ashikwa, yatukuliwa tufali, apigwa juu ya kichwa chake na amewekwa chini, na wanaume kadhaa wamemshika bwanadamu yule, amalizwa uhai wake, na kosa lake ni kuwasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hilo hilo ndilo lililompata Bilal radhiallahu ta'ala anhu, akawa ateswa, atukuliwa jabali likiwekwa juu ya kifua chake, na akiteswa mpaka akawa Saidina Bakar apita, awaambia leo wamtesao, awaambia basi jamani, hamchoki nyinyi mtu namna mumtesavyo, yasema ahad ahad. Wale wamwambia wewe Abubakar, nenda zako, wewe ndio ule mharibu huyu, ukamfundisha mambo haya mpaka akawa na kibri, akawa aweza kujua hakuna Mungu isipokuwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Basi hata huyu Bilali pia afanye hivi, wewe watufanya hivyo kwa kujua hatuwezi kufanya hivi tunavyofanya Bilali, basi hata Bilali pia afanye tumwate. Na huko pia India wanaouawa hivyo ni wale wanyonge, sio wale wenye nguvu. Wenye nguvu hawezi kushikwa, ana nguvu zake, ataweza kujitetea na ataweza kuua watu kadhaa, lakini wale wanyonge wafuatwa barabarani, na apitai hata shughuli zote hajashughulikia huwa ambaye auawa. Hivi ndivyo takana tuifahamu kisa cha Israi na Miraji. Ikiwa leo twamuona mwanamke amefika wakati wake na yeye kutua ndani ya sufuria ya shaba yenye mafuta yanayochemka, baada ya kuwaona mifupa ya wale waliotiwa mle ndani, lakini kwa masikitiko yake kumsikitikia mtoto aliyembeba ashindwa kujitupa ndani ya sufuria, ikawa mtoto aliyembeba amwambia mamake, qii wala tatakaasi fa inna maw'idaki aljanna, mama jitupe ndani ya sufuria, usirudi nyuma, wewe umewekewa pepo. Hilo sufuria La maji ya mafuta yanayochemka, lakini ndio pepo yako. Basi utaiata pepo kwa ajili ya kufikiri utamalizika. Kwani wewe mwisho wako nini? Mwisho wako si ni kumalizika? Basi ingia. Na kweli kwa kiasi ya kujitupa Mungu akamfungulia, akitahamaka aona pepo yake hii, raha hii, lakini kwa macho ya wengine waona ni mtu anayeteketea. Sasa Uislamu sisi twabahatika huku, hatujafikishwa hapo wala hatujafika hapo. Tuko katika nchi ambayo twaruhusika kufanya yetu tuyafanyao ya dini bila ya kuzama, bila ya kusumbuliwa. Lakini lililotushinda sisi ni lile tuliwezalo, sio lile ambalo hatuliwezi. Nalo lile la kuinua ulimi wako ukaweza kuona munkar ukaukataza, au ni lile ambalo waliona lau utalifanya maisha yako yatakwenda juu, lakini imani yako itashuka chini, ukaona afadhali imani ipande juu, lakini mafanikio yako ya dunia yashuke chini, ukakubali. Hapo ndipo pakubwa tuliponapo sisi. Na ikiwa hatutaweza kufika daraja hiyo, basi swala tunazoswali, funga tunazofunga, zote ziko katika thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini matunda yake na faida yake hatuna. Tumebaki na shakliyat, lakini ile asili ya faida ya swala hatunayo. Ikiwa swala ni moja katika nguzo zilizofaradhiwa kutoka juu, kwa nini na sisi tulilofaradhiwa swala tusiwe nayo si watu wa juu? Kwa nini tuwe chini? Na swala yenyewe imefaradhiwa huko fauka saba samawat, imefaradhiwa kwa uzito mkubwa, kwa heshima kubwa, kwa daraja kubwa. Itakuwaje sisi leo tusiwe na heshima kubwa, tusiwe na daraja kubwa? Isipokuwa sisi nafsi zetu haziko sawa. Nao ni kwamba tuko mbali na kuyakanya ambayo yataka kukanywa, na tuko mbali wa kuyakataza yanayofaa kukatazwa. Kila mtu aogopa, nikisema nitapatikana na madhara fulani. Mwenzio amekubali kupatikana na madhara mpaka ya kukatwa kichwa chake pia amekubali, mzima ashikwa. Kwa hivyo hizi ndizo faida ambazo taka tuzipate kila tukija Ijumaa kama hivi. Kitolewa visa havitolewi kwa ni pumbao. Mtume sallallahu alaihi wasallam kule kupelekwa Israi na Miraji ilikuwa ni daraja, lakini angalie daraja ile ameipata wakati gani? Ameipata baada ya kumkosa alikuwa akimsaidia yeye, akimlinda yeye nje ya nyumba, barabarani, amlinda. Leo kitahamaka ametoka katika dunia. Aliyoko ndani ambaye ni mkewe Bibi Khadija ndiye mwenye kumpa moyo kila akirudi nyumbani akiwa mpatikana na mazito, Bibi Khadija amwambia, la, songa mbele, kazana, usirudi nyuma. Wewe inna Allaha la yukhzika abada, Mwenyezi Mungu hawezi kupitisha patupu. Haya ya Mungu si yako, alikwambia mambo haya wafanye si mimi wala si yule, ni Mwenyezi Mungu, yeye ndiye aliyekuchagua kwa mtume. Kwa nini urudi nyuma? Huyo pia naye amekufa. Sasa pale ikawa mtume amefikwa na mazito, ndio ile inna ma'al usri yusra. Ndio Mwenyezi Mungu akamtukua akampa hii safari, ampe nguvu kuyaona ambayo hayaonekani na wengine, ila wale waliotuguliwa na Mwenyezi Mungu kama yeye, ili apate kuwa thabiti kweli kweli, awe imara kweli kweli. Ndio utaona baada ya hapo, baada ya kutiwa nguvu moyo wake, linuthabbita fihi fuadak, linuthabbita fuadak, ili tuutie nguvu moyo wako, moyo wake. Ndio ukaona alipokuwa vita vya Uhud, vita vya Badri, hakujali. Na kweli katika vita alipopigana Mtume alikwenda akapigana mpaka kitahamaka, akaona hivi tuwamalize sote, lakini dini ni ya Mwenyezi Mungu, dini si ya Mtume Muhammad. Ikitahamaka pale pale Mwenyezi Mungu aihami dini yake, ateremsha malaika wafanya kazi ya kutosha mpaka kitahamaka Waislamu ndio waloshinda. Na ndivyo ilivyo. Wewe tu unashaka, lau washika haya mambo ya dini unashaka wewe, nikishika mambo ya dini nitavundikiwa na ulimwengu wangu. Shaka hiyo unayo, haina mushkili.
Lakini lau shaka hii waitoa ukashikamana na dini, utastaajabu, hakuna litakaloharibika katika dunia yako. Wala hatujaona yoyote alishika dini kikweli kweli tukamwona mwisho anadhalilika, mwisho anaharibikiwa. Kwanza ataharibikiwa na dunia yake lini? Na yeye kwake dunia haina thamani. Ile kuharibikiwa na dunia si mpaka ile dunia kwako wewe ina thamani, ina uzito katika moyo wako, ndio ukaona ninaharibikiwa na dunia. Wewe kwako dunia haipati thamani ya hata ya ule ubawa wa nzi, haifiki thamani yake. Sasa utakuwa unaharibikiwa na nini wewe? Dunia kwako ni kitu unachokitumia kutengeza akhira yako. Sasa ikiwa watengeza akhira, utaharibikiwaje na dunia? Hukuharibikiwa na dunia, lakini roho yako dhaifu. Kwako dunia ni kitu kikubwa. Ukikosa kitu kidogo tu kwako huna raha. Wewe waweza kuwa huna raha kwa sababu ndani ya nyumba yako huna fanicha tu, ikawa umekunda uso, huna raha ya kuzungumza na mtu, kwenda na mtu nyumbani kwako pia waona haya, mkienda na fulani, mkienda na atakwenda kaa wapi, nimweke mahali gani? Pengine huna taa, pengine huna majiko ya kisiku hizi. Vyote hivyo vitu vya thamani kwako. Lakini yule mwenye kupambana na shughuli za dawa kama hizi, vitu hivyo vilitoka thamani zamani. Yakipata kuni atapika chai. We huwezi kupika kuni, huwezi kupika chai kwa kutumia kuni, kwa sababu kuna moshi utakutia dhiki bado. Sasa usistaajabu ukaona wale watu wenye kukaa imara wamekaa imara kwa sababu wana nguvu sana. La, wamekaa imara na wana nguvu sana kwa sababu nguvu ya dunia wameweka chini, haina thamani, ndio wakawa na nguvu ya kusimama mambo haya. Ndio tukaona leo mpaka mjukuu wa tano bado yuko ampanda hapa juu ya mimbar, si yeye alianza, watu wameanza huko na walikubali kukosa kila kitu katika maisha yao, lakini wameusimamisha Uislamu. Ndio tukaona leo kuna Lamu, kuna Mambrui, mahali ambako kuna misingi ya ajabu, watu wamekaa imara. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu thamani yao ni kuenuka Uislamu. Thamani yao si kuenuka wao, wala kuenuka watoto wao, wala kuona mambo yao ya maana. Thamani kwao ni Uislamu. Ndio hata Saidina Umar ibn Khattab wakati mmoja alipokuwa wako katika kushinda na wako katika kufaulu, alikuwa akiwaambia neno lake mashuhuri, a'azzana Allahu, Mwenyezi Mungu ametutukuza bil Islam, kwa ajili ya Uislamu ule tulivyoushika. Lakini saa yote tukiata mambo ya Uislamu tutakuwa adhilla, tutakuwa wanyonge. Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe na imani tuweze kuushika Uislamu na tuufanyie kazi Uislamu bila kufikiri kuna chochote chenye thamani kushinda dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika arhamar rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Wiki ijayo inshallah tutakuwa na khatibu mpya ambaye aitwa Muhammad Abduba. Yeye ilikuwa aje wiki hii na ustadhi aje wiki ijayo, lakini nikimpigia simu kwa robo saa tu kabla ya kumpigia simu, alipigiwa simu atakana msikiti wa Mtwapa, yani akahutubu huko, ndio nikamwomba ustadhi badala ya kuja wiki ile nyingine twamtaka wiki hii. Kwa hivyo wiki ijayo Muhammad Abduba atakuwa na sisi inshallah taala, na tunania tutakwenda hivi mpaka tumalize Ramadhani. Ramadhani haiko mbali. Basi itakuwa furaha kubwa katika msikiti huu, mambo haya yaendelee mpaka mwezi wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani kama mjuavyo ni mwezi ambao nafsi za watu zenyewe zataka ibada. Tena ajabu yake pamoja na ndaa, lakini hamu ya kukaa msikitini iko. Basi inshallah Mungu atufikishe hiyo Ramadhani, ingawa tuiona ni ile, lakini ghafla tuweza kuambiwa wewe ulioko sasa ambao ngoja Ramadhani kwamba kaburi lake lile. Yao si mazito. Mangapi tulokaa nao mara tutahamaka tuwaonyesha vidole wako makaburini, na wiki iliyopita tulikuwa tuko nao msikitini. Allahumma nas'aluka al-afwa wal afya wal muafati daima fi dini wal akhirah bi rahmatika. Alhamdulillahi rabbil alamin.